Nimekudondoshia story inayomuhusu mkaka Diamond Platnumz kwa lile ambalo aliweza kufunguka na likatia hamasa kwa watu wakaenjoy wakafurahi pia kujua ya kwamba mkaka Diamond Platnumz lile aliloahidi ya kwamba kabla 2019 haijaisha atakuwa tayari amesha get married kwa mwanamke wake mzuri sana mdada kutoka nchini Kenya Tanasha Donna Oketch, basi itakuwa ni kweli kabisa na ni uhalisia kwamba linatimia very soon. Hii kauli imenaswa na mapaparazi pia vile vile, kama kuna watu ambao wanajua nini hasa sasa hivi kinachotrend katika mitandao ya kijamii ni hiyo kauli ya mkaka Diamond Platnumz kutangaza kabisa na kuweka wazi ya kwamba inshallah ndio anapambania mambo yakikaa poa, basi anamweka huyo mama ndani kabisa ili aweze kuwalea watoto wake wote. Tunamzungumzia mtoto Tiffa, Nilan, Denan pamoja na huyo ambaye mdada Tanasha Donna Oketch ameweza kumpata. Kwa hiyo watoto hao wote watakuwa mikononi mwa mdada yule pale Tanasha Donna Oketch. Hii inakuwa imekaa vizuri, alafu inakuwa imesound very well, maana inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe anatambua umuhimu wa watoto wake na anatamani sana watoto wake wakae kwa pamoja. Hii imezidi kutisha kinomanoma na imemfanya Diamond Platnumz aendelee kupata heshima zaidi na watu kukubali ya kwamba ni kweli mkaka huyu bana sometimes anajali familia yake, anajali watoto na anawamiss kinomanoma. Mkaka Diamond Platnumz aliweza kufunguka hii story ambayo mimi nimekudondoshea kwamba soon tu Mwenyezi Mungu akijali atapata marriage kulingana na yeye hapo alivyoweza kujibu comment ama ongera na pongezi na ushauri aliopewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunamzungumzia Mheshimiwa Makonda, akaweza kumpa surprise fulani hivi Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz hakutegemea kama itakuwa hivyo, lakini Mheshimiwa Makonda akaweza kuonyesha ni jinsi gani anamjali na akaweza kumpa hongera zake na pongezi za kumpata mtoto siku moja ambayo ni siku ambayo naye pia anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hii story ilikuwa ni ya long kidogo, lakini imekuwa kama sasa hivi ndio watu wameitilia maanani kwa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kureply ama kucomment, na yeye pia vile vile akapokea ushauri aliopewa na pia naye akaweza kuongeza ya kwake katika ushauri huo ambao aliweza kupewa na Mheshimiwa Makonda. Tunafahamu kabisa moja kati ya watu ambao Mheshimiwa Makonda amekuwa akiwadisdis kuwaongelea zaidi alivyoanzisha ile kampeni yake, si unaelewa eti ya kwamba kama mwanaume amekuahidi kukoa afu hajakoa anapelekwa mahakamani. Alimwongelea pia Diamond Platnumz ya kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mkaka naye ambaye hiyo hiyo dodoso dodoso itamkuta, yani hivi tu naye anaweza akapelekwa kwa sababu anaahidi wanawake wengi sana anawaoa lakini hatimizi. Hivyo Diamond Platnumz ameweza kumuonyesha mheshimiwa bana yuko kwenye mkakati na anatimiza lile ambalo mheshimiwa amezungumza ya kwamba suni tu atamweka ndani mdada Tanasha Donna Oketch kwa sababu hataki kuvunja na yeye sheria ya mkuu wa mkoa wake, anataka msupport kwa namna moja ama nyingine, na ikionyesha kabisa kwamba sasa hivi mapenzi mazito kwa mdada Tanasha Donna Oketch juu ya Diamond Platnumz yanazidi kuongezeka kadri siku zinavyosogea. Ndo mdada yule pale anaongeza mapenzi na Diamond Platnumz pia vile vile anazidi kumpenda mdada Tanasha Donna Oketch, si tu kwa ajili amemletea baby boy alafu akamletea siku ambayo ni special day kwake, hapana, anampenda tu yani kwa sababu alisema anampenda tabia, si unajua uzuri si sura bana. Kweli Zari the Boss Lady alikuwa ni bonge ya mama bomba sana, amekaa mkao mzuri, lakini bado tu uzuri wake bado ulikuwa hujamvutia Diamond Platnumz. Maana Diamond Platnumz amesema yeye kwake uzuri ni tabia, na ndio maana mpaka sasa hivi na kesho na kesho kutwa atazidi kumpenda na kumrespect sana mdada Tanasha Donna Oketch hata iweje. Akajutia kabisa kwamba alikuwa wapi muda wote jamani ya kukutana naye, maana ameteseka sana, amehangaika sana na magirls kwa sababu hawana tabia nzuri, ni Waswahili wanapenda sana Instagram michambo nini, lakini Tanasha Donna Oketch design fulani hivi uko unique, so unique, na amemvutia kwa hali ya juu. Mkaka Diamond Platnumz tunafahamu moja kati ya kitu ambacho huwa kinamwandama zaidi ni yeye kusemekana ya kwamba si mwanaume ambaye ana mpango wala mikakati ya kuoa, ni mwanaume fulani hivi ambaye anapenda tu kuchezea wasichana nini, lakini hii ikadhihirisha kwamba hicho kinachosemekana ni uongo bana, si kweli. Mkaka Diamond Platnumz pia ana malengo yake. Kweli unaweza ukawa ni playboy mzuri sana unachezea wasichana nini, na wewe pia unaweza ukawa ni playgirl mzuri sana unachezea wanaume nini, unadanga kama kawa, lakini pia vile vile ukakutana tu na mbuyu wako bwana, kila shetani na nini na mbuyu wake. Kwa hiyo kaweza kukutana na wako wake Diamond Platnumz, ndio maana ametulia, aoni pa kuemelea aoni pa kwenda. Yani kila msichana atakayemuona anaona kuna vitu hana, ila Tanasha Donna Oketch anavyo. Ndio maana akawaacha wale wa celebrity wote kina Zari, Wema, Hamisa Mobetto, na hajaweza kuwarudia pia vile vile, akaamua kukaa na kustiki kabisa kisawasawa kwa mdada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea nchini Kenya ambaye anazidi kudondosha watu jamani, maana wote hao wamepigwa chini, sijui kina Officialini, sijui Kina Kimnana, kina Hamisa Mobetto, Zari. Yani Diamond Platnumz hataki kugeuka, amestiki hapo hapo na sidhani kama na mpango huo, maana alisema mdada huyo hapo amemtuliza kama maji ya mtungi. Hivyo basi ikaonyesha kabisa kwamba mkaka huyo bana ana malengo yake na ni mwanaume fulani hivyo kuheshimika. Kwa hiyo kauli nzima ambayo alitoa Diamond Platnumz, na mimi nataka nikusogezee, ni kauli hiyo hapo ambayo naye pia vile vile akaunga mkono kitu alichoambiwa na Mheshimiwa Makonda, akakiunga mkono na akaweza kutoa kauli yake kulingana na vile ambavyo aliweza kuambiwa. Kaka Diamond Platnumz aliweza kupokea komenti ama kujibu lile aliloambiwa, maana Baba Kegan anayejulikana kama Mheshimiwa Makonda aliandika hivi: sasa umekuwa na kweli umekuwa bila shaka, unajua sasa uzee unakunyemelea. Wakati unafurahia siku yako, waza pia kuwa na mke wa ndoa ili hawa watoto wapate utulivu wa mapenzi ya baba na mama. Alafu akamuishi maisha marefu, happy birthday kijana wangu. Alafu pia vile vile Diamond Platnumz akajibu akaandika hivi: inshallah Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi, tuchukue jumla jumla. Alafu akaweka mikono ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu vimoji hivyo ya kwamba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ya aweze kuchukua jumla jumla. Kumbe kipo ambacho lazima tu kinakuwa ni kigumu kwa upande wa kumchukua Tanasha Donna Oketch jumla jumla, lakini suni tu Mwenyezi Mungu akimfanyia wepesi atamchukua mdada yule, kwa sababu ndiye wake amepangiwa. Nani anayebisha ya kwamba Tanasha Donna Oketch amemuelewa Diamond Platnumz? Hata kama kuna design fulani hivi ambayo familia labda kuna mahali ambapo Diamond Platnumz anakwama, masharti labda mengi kule nchini Kenya, si unaelewa tena mambo ya kumchukua mtoto wa watu kutoka nchi nyingine, yamkini tu atayashinda, hamna ambacho kitashindikana. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, inshallah watamaliza kila kitu ya watachukua jumla jumla, umeelewa? Yani achukui nusu, anachukua yote, abakishi hata kitu. Kwa hiyo ni kukaa tu mkao wa kuamini kabisa ya kwamba TZ na Kenya ni mtu na shemeji yake, hamna kitakachopingika, kwa sababu msanii mkubwa sana kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz ataenda kumchukua mama wa watu jumla jumla, hata kama sasa hivi uko naye, lakini kuna masharti, kuna vigezo ambavyo hawajavitimiza, lakini suni tu watavitimiza, na ndio maana namuomba Mwenyezi Mungu amsaidie, amfanyie pia na wepesi. Yamkini kuna mambo ambayo ni magumu, ila wanaamini kabisa ya kwamba watayaweza na watayashinda. Maana pia ukiwa na doo da design fulani hivi, kama kila kitu unafanyiwa ghali zaidi, yamkini mahali ameambiwa doo ndefu, ndio maana design fulani kama anashindwa kumchukua mwanamama huyo kutokea nchini Kenya, lakini suni tu, maana tayari amnamiliki, alafu ana mtoto wake, atamchukua tu, maana pia ni baraka jamani, mtoto wa kike kuolewa. Wengine wanatafuta ndoa wanakosa, unajua Hivyo design fulani hivi kama itakuwa imekaa poa zaidi, na zile fununu fununu za kusemekana kwamba Hamisa Mobetto ndiye mwanamke ambaye anaombwa ndoa na Diamond Platnumz, sidhani kama Diamond Platnumz yuko tayari kumwacha Tanasha Donna Oketch alafu akamchukua Hamisa Mobetto, mwanamke ambaye kiukweli kwa design moja ama nyingine alikuwa kidogo tu amuingize matatani, ingawa Hamisa Mobetto naye acheleweshi. Ni mwanamke ambaye ajali bana, akiamua pia kuolewa, akiombwa aolewe na alishadhalilishwa, hayo atokumbuka, atakubali tu, lakini sidhani kama itakuwa imekaa poa. Itasaundi mzuka sana pale ambapo Diamond Platnumz ataamua kumuingiza mdada Tanasha Donna, akae naye astiki naye kinomanoma, alafu wayajenge. Na pia vile vile mdada yule anaonekana kuwa na roho yake ya kipekee, ingawa mtu mpole naye inabidi ukae kidogo makini, maana wapole ni hatari hatari, huwa vitu vyao wanafanya kimya kimya. Kwa hiyo huwezi jua, yamkini pia na yeye mdada Tanasha Donna Oketch ni hatari hatari, more fire than Zari na Mobetto, maana mtu ambaye ni kiroporopo anaongea sana, huwa sometimes anaweza akawa anatoa mengi na anaongea tu dazi, mara yeye anaropoka tu, lakini mtu mpole pia huwa anachukua umakini sana na kitu akiongea anakitilia maanani. Lakini mtu ambaye anaropoka tu from nowhere anaongea ongea, huwa saa nyingine wanaongea like jokes, huwa hawatilii maanani. Hivyo pia ni kwamba tu mkakaa Diamond Platnumz muangalie chaguo lake jamani, chaguo la moyo lipi, akae mkao wa kuchagua vizuri huyo ambaye atamchukua jumla jumla, alafu akae alee watoto wake vizuri. Hiyo ndio habari ya mjini ambayo sasa hivi inaendelea katika mitandao ya kijamii juu ya mkakaa Diamond Platnumz kuweka hadharani kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi hivi soon tu inshallah, na ataweza kuchukua jumla jumla kitu kutokea nchini Kenya. Dada Tanasha Oketch ambaye anazidi kumfurahisha zaidi na kumtuliza kama maji ya mtungi. Nani anayekataa kwamba mkaka huyu Diamond Platnumz amekutana na mbuyu wake, ya maana ametulia kinomanoma na mdada Tanasha Donna Oketch, hivyo anabudi kumchukua na kumweka ndani amfanye mama watoto. Ndicho kilichobaki tu hapa town na ndicho kitu kikubwa ambacho anatakiwa yeye akifanye. Usisahau kabisa kudrop comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekudondoshea siku hii ya leo. Uzungumze chochote juu ya maamuzi ambayo mkaka Diamond Platnumz anayafanya. Unamshauri amchukue nani, Mobetto, Zari ama Tanasha Donna Oketch? Maamuzi ni ya kwake pia, usisahau. Lakini wewe mwenyewe toa dukuduku lako, wewe unaona yupi bora na yupi anafaa ambaye atamlelea watoto kwa maadili mema, watoto wakae mkao mzuri na wapendane kinoma noma. Usiondoke bila kuachia comment. Ya, endelea kutouch na sisi kwa habari zingine moro. Enjoy your day, alafu pia enjoy weekend yako hiyo. Paswafi kabisa. Bye bye.